Moja ya mbunge ambaye anapenda kuzungumza mambo ya ukweli kweli kweli na watu wengi wanampenda ni Luhaga Mpina. Luhaga Mpina amefunguka mazito kuhusiana na jeshi la polisi na polisi wote ambao wamewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano ya tarehe 23 mwezi huu, kwa maana siku ya kesho. Luhaga Mpina katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika maneno haya, mimi na yanukuu: Polisi mkafanye kazi yenu ya kulinda raia na mali zao na si vinginevyo. Ofisi ya mkuu wa mkoa na Wizara ya Afya mkaweke vituo vya huduma za dharura na gari za wagonjwa kwa ajili ya waandamanaji. Hatuhitaji kuwa na hofu kama tunawajibika. Muwe na Jumapili njema wa Tanzania wenzangu. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Luhaga Mpina. Mpaka hapo utagundua kwamba Luhaga Mpina anamaanisha kwamba polisi ambao wamewasili jijini Dar es Salaam na waliopo jijini Dar es Salaam inabidi walinde raia na mali zao, lakini pia waweke vituo vya afya, magari ya wagonjwa yawe karibu kweli kweli. Ikiwa kuna lolote linaweza likatokea, basi watu wapate huduma, wapelekwe haraka hospitali. Hayo ndiyo maneno ambayo ameamaanisha Luhaga Mpina kuelekea siku ya maandamano tarehe 23. Hata katika comments watu wengi wameweza kuungana na kauli ya kwake Luhaga Mpina. Mtazamaji wa Bongo Super Media, najua unatambua kwamba siku ya tarehe 23 kuna maandamano, kwa maana siku ya Jumatatu kuna maandamano ya amani yanafanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jiji la Dar es Salaam. Na kama ambavyo umeona Luhaga Mpina ameandika maoni yake yeye kuelekea katika maandamano hayo ya tarehe 23. Je, wewe mtazamo wako na maoni yako ni yapi? Unaweza ukayaandika hapo katika sehemu ya comment ili kila mtu aweze kufahamu mtazamo wako wewe ni upi. Hii ni Bongo Super Media, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.